Songea TV.
Niwaombe wafanyabiashara ndani ya mkoa wa Ruvuma tuache kutumia kisingizio cha ugonjwa huu wa Corona au ugonjwa huu wa homa ya mapafu COVID-19 kupandisha bei ya sukari. Kwa kufanya hivyo, kwanza tunamkosea Mungu. Tukumbuke sasa hivi familia zinatakiwa zikae nyumbani na kupunguza safari ambazo si za lazima. Sasa sukari ni moja ya kitu ambacho kinatumika katika matumizi au kama chakula, kwenye vyakula, kwenye vinywaji tunapokuwa nyumbani. Naomba bei ibaki ile ile iliyokuwepo, tusipandishe bei ya sukari kwenye maduka yetu, kwa sababu kufanya hivyo tunaleta taharuki katika familia. Lakini jambo lingine naomba niwaambie wazazi, kumekuwepo na mtindo kuachia watoto kuzagaa mitaani, maeneo ya stendi, maeneo ya soko, maeneo ya barabarani na maeneo mengine ya mikusanyiko. Lengo la kufunga shule, kufunga vyuo ni kuwataka watoto wakae nyumbani na familia zao wasitembee. Sasa tunapoachia watoto wanazurura mitaani, ni kwamba tunawaachia wanazagaa na kuwa expose katika maambukizi. Niwaombe sana ndugu zangu wazazi, ni ngumu sana kumdhibiti mtoto akiwa nje ya nyumba. Haipendezi na haingii akilini. Hivi sasa ni mpaka tufike nyumbani tuanze kuambia baba, mama, muweke mtoto wako nyumbani? Hebu tuwote tuungane pamoja kusimamia maelekezo haya. Kila mzazi na kila familia tukae na watoto wetu nyumbani. Watoto wanapokaa sasa hivi shule zimefungwa, wajisomee nyumbani na wakati mwingine wafanye shughuli ndogo ndogo, lakini wakiwa nyumbani. Haipendezi kuona watoto wanazurura mitaani, watoto wanafanya biashara, watoto wako stendi, wanafanya nini? Ni kuwaweka katika mazingira hatarishi. Niwaombe sana wazazi, hebu tuiunge mkono serikali ambayo imekuwa kwa mapenzi mema imesema sasa watoto wafunge shule, wafunge vyuo, wakae nyumbani. Lakini haikumaanisha sasa ndio sasa wazazi tuwachukue hawa watoto tuwapeleke mitaani na kuzagaa. Hebu naomba wazazi wenzangu tuchukue hatua.
Songea